Hello guys, please welcome to my channel. Jina Mwanarusi Nzao ama Mwanarusi, lakini channel yangu inajiita Kadzo Jikoni, na leo tunapika figo zetu. Nimetamani figo nikasema acha ninunue figo. Hii ni 1 kg. Ni 1 kg. Sasa tutaanza kuitayarisha. Nitakata mwanzo ndo nikaoshe. So nitakata kama vile nimeanza kukata hii, nitatoa haya mafuta kwa ndani, then ndo nioshe. Andamana nami hadi tamati. Tutatoa hizi mafuta haya, tutayatoa. Haya, tushamaliza kutoa haya mafuta mafuta, sababu usipoyatoa yatashika kwenye meno. So ni vizuri uyatoe ndo uenjoy figo zako vizuri. Sasa tutazikatakata, tutakatakata size hii, then tuoshe, tuanze kupika. Like the video and please subscribe. Like na wache comment na nitafurahia. Haya, tushamaliza kukatakata figo zetu kama mnavyoziona, na hizi figo ni kiasi cha kilo 1, na hizi ni figo za ng'ombe kama mlivyoona tokea mwanzo. Nimeanza kuzitoa mafuta. Nikazitoa mafuta, nikamaliza nikazikatakata. Sasa nitaziosha mara mbili kisha tuanze upishi wetu. Haya, ndo hayo tushayaosha, yako safi. Sufuria tutakayotumia ni hii. Hii ndio tutatumia kupikia. So tutatia tu hapa. Ndo hayo tutasha kwa sufuria. Tutatumia tu chumvi ya kawaida, kisha nifinike. Tutatumia jiko la makaa kupikia. Nafinika, ningoje itokote. Figo zetu tutaandaa kutumia pilipili boga ama ukipenda hoho, kitunguu, tomato nne zilizoiva vizuri kama mnavyoziona. Tuna pilipili za kuwasha hizi na dania. Nitaziosha kisha niziandae, tukingoja figo zetu zikiendelea kuiva. Tutaziacha kidogo zikauke maji, kisha tuweke mafuta tuanze kuzipika. Maji ndio hayo yanakauka, tutatia mafuta kisha tuendelee kupika. Kitunguu chetu ndio kuendelea kuiva. Tutaweka hoho, pilipili boga tutaweka, tutaweka. Kisha tufunike. Tutia tomato, kisha tutie aroma yetu kidogo, tutatia kidogo sababu huwa iko na chumvi. Kisha nitatia curry powder kijiko kimoja cha chai, kisha tufunike. Ndio hizo figo zetu zaendelea kuiva vizuri. Mimi nimepika tu simple, sikutaka mambo mengi. So tutaendelea kukoroga tomato zetu zilainike vizuri, ziive, zitoe supu nzuri. Then tuandae chakula chetu, utaserve na wali, chapati, sima, upendavyo.
Hiyo tutatia dania yetu na zile pilipili na dania yetu tutaweka. Kisha tupilize kama dakika 2, alafu tutoe. Kumbukeni figo zetu tulikuwa tushazitia chumvi toka mwanzo, na ile aromatic nimeweka pia ina chumvi, so chumvi iko sawa kabisa. Tutafunika kama dakika 5 kisha nitoe. Ziko tayari kabisa kama mnavyoziona hizo, tutaziepua, tuziweke. Nimesema mimi nitaandaa na figo zangu, nitaandaa na wali. Wali wangu ndo huo, wali mweupe. Nitajiwekea tu kiasi kidogo cha figo, nitajiwekea kiasi kidogo. Tayari kwa kula. Yeah, please subscribe to my channel. Hizi ni figo za ng'ombe, tumeanza kuzitoa mafuta mwanzo, tukaziosha, kisha tukazitia chumvi na kuzibandika motoni. Baadaye tukaendelea kutia, nikaanza kutia kitunguu, pilipili boga, tomato, kisha nikamalizia na dania. Lakini pia niliweka curry powder na pia niliweka aromatic, na hiyo ndo final product yetu kama mnavyoiona nzuri. Please subscribe, like and comment. Subscribe to my channel. Thanks for watching. Thanks for watching.